Karibu tena kwenye channel yetu ya Love Boobs. Kama huja subscribe, click on the link below. Tap subscribe and comment. Leo nilikuwa naongelea ile mada kuhusu mwanaume anamtongoza mwanamke kwa siku kupita tatu. Hii ni nonsense bullshit. Mambo ya kutongoza siku mbili tatu imetosha. Hakuna consistency kwa upande wa love. Hatunaipea time. When she plays hard to get, quit the system, quit the game. Nenda kabisa, bado na text, don't text her back, don't text her love emojis. If you reject her after a short period of time, she'll come back and look for you. Ukiendelea kumtext text baada ya wiki moja kama amekataa, hiyo ni kuonyesha sign of being cheap, being desperate. Akilenga, achana naye. Siku tatu pekee imetosha ya kumtongoza. Hizo siku zingine extra haifai. Atakutafuta mwenyewe. There's nothing like consistency. Ati uendelea kujaribu jaribu jaribu jaribu, ati iko siku time will tell. Consistency iko kwa biashara, si kwa mapenzi. When she plays hard to get, also play hard to demand. Wanawake hawataki wanaume wenye wako cheap, wako desperate, wenye wana text text love emojis. Wanawake wanapenda bad boys. Well, ladies love demand, they don't love supply. When you are very easy to text them, follow them every day. First month is over, she never accepts your question. Second month comes, she never accepts your proposal. The third month, she never accepts your proposal. Young boy, look for something else to do. Chukua muda mwenye amekataa kujijenga. Build your future. Build your self esteem. Hiyo muda wote, hiyo gap yenye amekataa ku accept your nini, she'll come back and get you have build an empire. Umejijenga, you have build your body growth, your future, your thinking system, yote imechange. So siku tatu zikipita kama hakubali, achana naye. Take that time to build yourself. Build your value in you. Usijifanye uko cheap. Don't look too desperate for her. Make yourself busy. Make her demand you. Don't be a supply. Too much supply is not part of the ladies' choice. Ladies love demand. Ukijifanya mgumu, pia yeye atakutafuta peke yake, lakini ukimtafuta tafuta kila wakati, ati amekataa amekataa, unaendelea kutext kila siku, mwezi baada ya mwezi, kwani wewe una kazi ingine ya kufanya? Hiyo muda ichukua kujijenga. Kama alikuwa wako ni wako. Ukienda missing, she'll still be available for you. Atajiuliza, where is that boy? Where did he go? When you go missing, that's a sign of high demand. Don't be too available. Hiyo distance yote, the gap ya kuenda missing, it will be a sign of knowing what to do. When you go missing almost for 3 months, you have never texted her. One day she'll ask herself, mbona huyu jamaa textingi? Kwani aliendanga wapi? Hebu nimjaribu. Akikujaribu, na wewe take advantage. Niko very sure yeye ndiye atakuwa wa kwanza after the missing period kukutext hi. When she texts you back hi, she accepts a return. Just also assume for the next 2 days and then reply back. After that, you'll see the results. I'm very sure you'll enjoy the result. It will be a positive result. Thanks for watching. Thanks for being part of us. Endelea kutufuatilia Love Boobs. Asante kwa muda wako. Next time.